Mama, umeniita?
Nimekuita mwanangu, nimekuita haswa. Hebu toka pale nje, kuna surprise yako.
Surprise?
Ehe.
Surprise gani tena hiyo mama?
Yaani wewe nenda tu pale nje utaikuta.
Mama, mbona unanichanganya? Ah, sawa, ngoja niende. Jabiri.
Oh, la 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 la. Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Mambo.
Poa Jabiri wangu, nimekumisi.
I miss you too.
Hata siamini kama ningekuona leo Jabiri.
Sawa mimi.
Mbona umependeza hivyo?
Mbona kawaida tu. Unajua Dona, mimi kwa sasa naishi Zanzibar. Nafanya kazi kwenye ofisi hoteli za kitalii na mimi ndo boss. Kwa hiyo nilipopigiwa simu na mama yangu, anyway nikaamua nije, nikaja na ndege.
Umepanda hadi ndege Jabiri.
Ah, mbona mambo ya kawaida sana hayo.
Habari yako?
Sio salama. Wewe mtoto wako Kipesile nimemkuta.
Kipesile hayupo na sijui alipo. Kwani kuna nini? Na mbona uko hivyo? Jifunue basi tutambuane.
Sina haja ya kutambuliwa na wewe. Iko hivi, huyo mwanao Kipesile huyo kamziba mtoto wa dada yangu sehemu zake za siri. Mpaka sasa hapati choo na tumbo limevimba. Hafanyi chochote. Huu ujumbe nakupa wewe utamfikishia. Dadangu kasema hivi, mumzibue mtoto wake sehemu zake apate choo kama alivyokuwa anapata zamani na awe sawa, au la aliye na Mungu wake mpaka kieleweke.
Kipesile kamziba mtoto wa dada yako sehemu zake za siri kiasi kwamba hatoi haja yoyote. Mbona hiyo original hii? Dada yangu, mimi nafikiri tungekaa tu tukazungumza. Ungejifunua tukakaa tukazungumza kwa sababu hata mimi mwenyewe sielewi Kipesile yuko wapi. Siku ya pili sijamuona leo. Kwa nafikiri kwamba kuliko kutumia panic na kupiga kelele kiasi hicho, ungejifunua tu tukakaa tukazungumza kwa tukaona tunafanyeje. Maana hata mimi mwenyewe sielewi. Ungejifunua tu.
Nijifunue ili na mimi nione mnizibe sehemu zangu. Mambo vipi? Naitwa Princess Zey. Je, unamtafuta mwalimu mzuri wa kufundisha kusuka, kufanya makeup na kubana nywele mitindo yote? Tembelea YouTube channel yetu ya Urembo na Princess Zey. Usubscribe kwa kupata mawasiliano yetu ili tukufundishe bure kabisa na wewe uweze kujipatia kipato pia kujipendezesha.
Kweli umejipata kwa kweli.
Ah, unajua hayo ni mambo ya kawaida sana kwangu. Alafu pia na ujenzi unaendelea huko, najenga ghorofa 12. Alafu pale Forodhani pale nahitaji nipanunue, sema tu bado kuna mazungumzo na serikali nafanya, bado mambo hayajakaa sawa.
Jabiri, unataka kupanua hadi Forodhani?
Sasa pale pana maajabu gani? Vitu vidogo sana vile.
Wewe unafanya nini hapo?
Nafanya nini? Kwani huoni kama mimi najichezea zangu hapa?
Umekosa sehemu zote za kucheza mpaka uje kucheza hapa? Wewe uone wenzio wote wanapita tu na habari zao. Kilichokukaisha hapo nini? Si umbea huo.
Kwani mimi nimewaziba mdomo? Hata hivyo sijasikia kitu. Nimesikia mnataka kupanunua Forodhani.
Kipesile oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Sina kujadili na wewe na siwezi nikajifunua. Mnione sura yangu ili na mimi mkanizibe. Sikiliza, ujumbe nimeshafikisha. Mwanao Kipesile afanya afanyavyo, amzibue mtoto wa dada yangu sehemu zake awe sawa kama alivyokuwa zamani, au la dada yangu atafunga na kuomba mpaka kibaya kimkute mtoto wako kama mlivyomfanyia mtoto wetu. Nimemaliza.
Dada. Kipesile. Atakufa vibaya mtoto huyu. Dada.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara.
Ni vitu vingine sijui ikoje. Samahani mpenzi wangu. Yaani mimi hata simjui ni nani, sijui ni chizi, sijui taila. Samahani usijisikie vibaya.
Achana naye tu. Sasa Donald, mimi baada ya kupigiwa simu na mama yangu nikaamua nije kwa sababu kuna mambo fulani hivi aliniambia kwamba alikuelekeza. Wewe msikilize. Alafu baada ya kufanya kazi aliyokuambia mama yangu, mimi nitakuoa. Alafu nitakupeleka Zanzibar tukaishi wote. Na nasikia umemshawishi kwa maneno amekataa. Sasa mimi nakupa mbinu. Tegeshee usiku akiwa amelala. Umbebe, umlete nyumbani kwa mama yangu. Alafu baadaye mimi nitakutumia tiketi, utakuja kuishi na mimi Zanzibar.
Jabiri kweli.
Kweli?
Kusema kweli Jabiri, mimi nilikuwa nishakata tamaa. Yaani sikufichi, nishakata tamaa kabisa. Ila kutokana na maneno ambayo umeniambia wewe leo na hii plani ambayo umenipa hapa, basi nitapambana mpaka nampata yule mtoto na mkabidhisha kwa mama yako.
Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Oh la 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 lo, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Babu, mimi nimekaa chumbani nasikia makelele, makelele, kasema haya mapaka yameingia ndani kitu gani? Wewe babu jalala.
Ndio, sijalala. Sijisikii usingizi. Nimelala sana mchana.
Sikia mjukuu wangu. Mtoto anatakiwa alale masaa mengi, hata kama usikii, unalala tu. Kulala unatengeneza afya, unakuwa na afya njema, afu unakuwa na akili nzuri, hata shuleni unafaulu na unafanya kazi vizuri kama umepata usingizi wa kutosha. Usijinyime usingizi. Sasa usingizi umeukatisha, hujui kama unakatisha hata umri wako. Utaendelea kwa mfupi hivyo hivyo. Na ukizingatia saizi watu wote wamelala. Hiyo michezo yako unaocheza na hizo kelele unaweza ukawaamsha watu. Sasa inabidi uende ukalale. Sawa mjukuu wangu? Na hata hivyo leo hautalala kule chumbani kwako. Utalala kwenye chumba changu.
Da, umetisha sana babu. Maana kule chumbani kwangu nilikuwa naogopa sana. Maana kuna tisha. Kwa nini nikalala sasa hivi?
Karibu.
We Pengo, unafanya nini saizi hapa?
Nimekaa.
Ndio umekaa na kuona umekaa kabisa, sina macho yangu mawili. Yaani nataka kuja unafanya nini mpaka sasa hivi hapa hujalala?
Dada, msijisikii usingizi. Nimeenda kwa chumbani nimekaa we, usingizi hauji. Nimeona hapa nije niangalie TV, TV nimeiwasha, TV haitaki kuwaka. Mimi nikakaa hapa nitulie zangu. Na wewe vipi? Mbona umevaa kama unataka kutoka? Nenda wapi?
Hapana. Mimi nipo, siendi sehemu yoyote ile. Vipi? Huyo mzee yupo humo ndani?
Ndio yupo. Yupo chumbani kwake amelala. Amesema kiuno kinamuuma sana. Kwa hiyo nahisi amesinzia muda mrefu sana.
Ah. Ni kweli aliniambia kama anaumwa. Lakini Pengo, ngoja tuongee kitu kimoja mdogo wangu. Sawa?
Vipi? Mbona sielewi? Kwani unaona nini?
Kusema kweli hata mimi sielewi. Nimejaribu kuskani kwenye ile rada yetu kumwangalia mama mkuu na Kipesile, lakini siwaoni. Yaani kiufupi amepotea kwenye signal. Nikaona labda nijaribu kuskani kwenye ile nyumba ya yule mzee, nijue nini kinaendelea kule ndani, lakini nimeshindwa kabisa kuingia. Hiki kifaa chetu kimeshindwa kabisa kuingia mle ndani kupata mawasiliano. Hii inamaanisha kwamba nyumba ya yule mzee ni nzito na ameikinga kwa ulinzi mkubwa sana. Sasa najaribu kufikiria, labda mama mkuu na Kipesile wameishiwa salio, au mimi ndo nimeishiwa salio, au wako huko mbali angani, labda wanajaribu kurudi, ndio maana siwapati. Lakini hilo nalo linanipa wasiwasi, kwa sababu wangekuwa angani wanapaa kurudi huku, wasingepaa umbali mrefu sana kiasi cha mimi kutokupata mawasiliano yao.
Sasa mbona unanipa mashaka tena? Kwa sababu zoezi letu lilikuwa lifanyike haraka sana na mpaka sasa hivi unasema hupati mwafaka wa aina yoyote. Sasa tufanye nini? Maana nina wasiwasi sana sasa hivi na muda unazidi kwenda. Kwani kuna wakati mwingine hizo simu zenu zinakuaga mbovu. Maana sasa hivi mimi sijisikia amani kabisa na zoezi hili, kwa sababu lilitakiwa kuwa haraka mpaka saa hizi. Kusema na ukweli, mimi napata hofu.
Njoo kae hapa. Asa umetambaa nini kichwani? Nikwambie kitu mdogo wangu Pengo. Kwanza nikuulize, unanichukia?
Hapana, sikuchukii.
Kweli?
Ndio.
Mimi nilikuwa naomba nikuombe msamaha kama ulichukizwa na kile kitendo ambacho nilikwambia kuna gari la pipi biskuti limedondoka. Ila kiukweli haikuwa hivyo. Nilimiss tu kucheza na wewe kwa sababu kama unavyojua hapa ndani nilikuwa mimi na mzee tu kabla ya kuja wewe. Kwa nilikuwa mpweke sana. Kwa nilivyokuona wewe, nilikuwa nitakuwa nimepata mtu ambaye atanifariji. Kwa kama kukudanganya danganya ili tukacheze. Ila kitu ambacho nakusisitiza Pengo, naomba usimwambie yule mzee kama nimekwambia tutoke nje. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Unaniahidi utamwambia? Sawa. Lakini mimi kitu ambacho kinanishangaza, mpaka sasa hivi upo macho. Hata kama ulilala mchana, utakiwa sasa hivi uwe umelala. Japokuwa ukuwa na usingizi, ungelala tu pale kitandani, usingizi ungekuja wenyewe. Kwa sababu sio vizuri Pengo, mpaka sasa hivi mtoto mdogo upo hapa sebuleni umekaa. Sio tabia nzuri kabisa. Unataka upumzishe akili. Lakini hata hivyo nimekumbuka kitu Pengo. Nimepata suluhisho la wewe kupata usingizi.
Nakumbuka wakati mimi nilikuwa mdogo, mamangu alikuwa ananiimbiaga nyimbo nzuri mpaka napata usingizi. Unajua wewe ni mpweke, upo mbali na wazazi wako. Kwa mimi naomba nichukue hii nafasi leo nikuimbie nyimbo nzuri mpaka upate usingizi. Sawa eh? Nikuimbie mapiano, bongo flava au mabata madogo dogo.
Hapana, mimi hizo sizitaki. Kama unataka kuniimbia, niimbie wanaume tumeumbwa mateso ya Msondo Ngoma.
Pengo.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Wewe umezijuaje nyimbo hizo za kizee? Eh? We mtoto wewe. Si nyimbo za kizee hizo umezijuaje mtoto mdogo mno? Mimi mwenyewe hapa nilipo hizo nyimbo sizijui na hata sizipendi.
Mimi ndo naitaka.
Yaani tangia umeanza kukaa na mzee, basi umekuwa na tabia za kizee tu. Yaani tabia za yule mzee zote unazo wewe. Lakini sio shida. Kwa kuwa nimeahidi kukuimbia, basi nitakuimbia. Japokuwa mimi hiyo nyimbo sijui kiukweli na siipendi kabisa. Mara nyingi nimekuwa nikisikia tu nikipita katika hizi baa ambazo wanakaaga wazee wazee. Ila nitajaribu kukuimbia. Kwa sababu mimi nahitaji ulale upumzike mtoto mzuri, sawa? Haya. Lala hapa nikuimbie nyimbo yako ya kizee. Kuzaliwa mwanaume, we ujue kila kitu kwako kitakuwa ni tabu. Wanaume mmeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Nilipopatwa na ajali nililia sana. Wanaume mmeumbwa mateso, mateso, kuhangaika.
Mama, hivi mna uhakika kwamba mlimshawishi yule binti vya kutosha kiasi kwamba afanye kazi yetu kwa weledi bila kutogeuka?
Ndiyo, maana mkuu alijigeuza kwa sura ya mwanangu Jabiri na akaenda moja kwa moja kwa yule binti, akaongea naye vizuri sana, na yule binti hakuelewa kitu chochote, alijua anaongea na Jabiri. Wameongea vizuri na wakaelewana, tena akawa na hamasa kubwa yule binti, umenielewa? Na mkuu ndiye aliyetoa plani yote kwa uzima ili jinsi ya kumtorosha Pengo. Na yule binti aliondoka hapa akiwa na hamasa yote jinsi ya kufanya na jinsi atakavyoweza kumpata Pengo. Na kwa sababu alimwelekeza, Pengo huwa analala mapema sana, mida ya saa 2 tu ameshalala. Na kwa sababu akiwa macho anakuwa ni mbishi sana kuchukuliwa. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana yule binti akaondoka moja kwa moja bila hofu wala wasiwasi kwenda kufanya tukio lile. Lakini mpaka saa hizi kama unasema wewe huoni kitu chochote na wala rada zako hizo hazifanyi kazi, unajua unanitia wasiwasi na sijui ni kitu gani kinachoendelea sasa.
Tulia. Nakwambia tulia, kwa sababu mama mkuu pamoja na Kipesile ni wazoefu sana kwenye hii kazi. Hivyo basi, na imani pengine kuna jambo tu ambalo liko hapa katikati, lakini sifikiri kama wanaweza wakapata na tatizo kubwa sana kihivyo. Hivyo tuendelee kuwa na subira, pengine watafika kwa muda sahihi. Maana kama tutaanza kufikiria wasiwasi kwamba labda wamepatwa na tatizo hilo, hata sisi itatuogopesha. Tuendelee kuwasubiria.
Lakini mbona mimi napatwa na wasiwasi sana? Yaani moyo wangu hautulii, hautulii kabisa. Kama naona kuna jambo ambalo ni baya linaloendelea kule, kwa kweli mimi naomba Mungu tu atusaidie wampate haraka huyo mtoto tuweze kumfanya msukule haraka iwezekanavyo.
Tumuombe nani?
Mambo vipi? Naitwa Princess Zey. Je, unamtafuta mwalimu mzuri wa kufundisha kusuka, kufanya makeup na kubana nywele mitindo yote? Tembelea YouTube channel yetu ya Urembo na Princess Zey. Usubscribe kwa kupata mawasiliano yetu ili tukufundishe bure kabisa na wewe uweze kujipatia kipato pia kujipendezesha.
Yaani tumuombe Mungu atusaidie. Yaani Mungu ashindwe kufanya kazi zake na watu wema, aje tusikilize sisi na matunguli yetu. We mama wewe.
Wewe tulia tu hapo. Kikinuka tukimbie. Eti tumuombe Mungu.
Kazi imeisha.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Oh la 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 la, Kipesile we kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile wewe, kipesile, kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala,